Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Azam FC, Zaka Zakazi. Mnaitwa Betha, nyuma kamera ni Amani Ndimbo. Kaka, habari yako?
Salama.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, salama.
Pumzi ndefu. Majukumu mengi nini?
Nashusha pumzi. Yaani kwa kuheshimu mic. Unashusha kwanza pumzi. Ukishusha pumzi maana yake unaondoa stress.
Unaondoa stress.
Alafu unaongea kwa kama uko composed.
Utuo.
Uko composed.
Sawa sawa.
Fresh kabisa.
Bwana, nataka tuzungumze michezo hapa kuelekea kwenye pre-season. Kwanza tuambie maandalizi yenu yapoje, lakini pre-season mnaenda kuifanyia wapi?
Ya maandalizi yetu sisi kwanza yanakwenda vizuri. Tulianza tarehe 28 Azam Complex kwa maana ya uwanjani.
Ndio.
Japo maandalizi ya pre-season huwa maandalizi huwa yanaanza kwenye off season. Off season maana yake wakati wachezaji wamepumzika, nyinyi mnafanya mambo yenu usajili na nini na nini, yeyote maandalizi haya. Alafu ndo unawaleta kwa wachezaji pamoja. Tarehe 28 sisi ndo tulianza na tunaendelea hadi kesho. Tarehe ngapi kesho? 31 eh?
31.
Tutamaliza awamu ya kwanza ambayo iko ni Azam Complex. Baada ya hapo tutatoka tutakwenda Karatu. Karatu tutakaa hadi tarehe 14. Tarehe 15 tutatoka Karatu tutakwenda Kigali, Rwanda, ambako tutakaa hadi mwisho wa mwezi wa 8. Of course tarehe 30 tutatoka Kigali kurudi Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kurudi Dar es Salaam kuja kuusubiri msimu mpya.
Sawa sawa. Mwalimu Ibenge tayari ameshaanza kuzoea wachezaji kwa maana ya kumjua mchezaji mmoja mmoja, lakini pia yeye binafsi anazungumza nini sasa?
Ya kwanza niendelea kuwajua kwa sababu kumfahamu mchezaji vizuri kwa kocha yeye ni, unajua yeye ni peke yake. Kundi la watu 30 sijui. Kwa hiyo hawezi kuamka tu akawajua wote ndani ya siku moja. Kwa hiyo katika hizi siku zote tarehe 28, 29, 30 ajitahidi kuwajua mmoja mmoja, kuwafahamu. Nadhani hadi itakavyokuwa kesho anaweza kama pia kwenye hatua kubwa sana. Kuna kuwajua majina yao, lakini na kujua attributes zao, yani sifa zao kama wachezaji. Huyu yukoje, huyu mchezaji wa aina gani? Kwa hiyo mambo ya kiufundi sana. Kwa hiyo kidogo kidogo anaendelea kuangalia inshallah. Ndani ya wiki ya kwanza atakuwa amepiga hatua kubwa sana.
Na kwenye upande wa usajili bado mnaendelea kushusha vyuma?
Aha, tunashusha.
Au mmemaliza?
Aha, Tunashusha na leo hii tunashusha dude.
Mpo kimya hapa katikati.
Leo hii, yani leo hii nakwambia tunashusha dude.
Saa ngapi sasa?
Nakuja kujibu.
Tuweke notification
Kuna maswali yameulizwa siku mbili hizi, nakuja kujibu maswali. Kuna maswali yameulizwa kutoka pande pande nyingi nyingi.
Ndio.
Na nakuja dude linakuja kujibu maswali. Na sio tu dude, dudu. Zingatia, pigia mstari.
Dudu baya.
Pigia mstari dudu la yuyu. Dudu la hilo ni ama officer. Linakuja ni afisa kubwa kubwa. Dudu la yuyu. Hebu rudia hapo.
Dudu la yuyu.
Nakuja hapo dudu la yuyu. Kwa hiyo nitakuja kushusha hapo sasa, unajua diu diu.
Sio dudu tena. Juju.
Dudu kwenye kuongea ukitia swaga kidogo unasema diu diu.
Adiri.
Hivi unajua dudu wewe ukiambiwa dudu unajua nini? Dudu.
Dudu si jitu fulani hivi hatari hatari.
Watakutana nalo. Waambie watu watayarishe majina yao vizuri. Linakuja dudu.
Mbona unatupa tabu sasa watangazaji kwenye kuripoti majina hayo ya wachezaji, Zaka?
Ndio mtajifunza hivyo. Na tahakikisha hilo jina kwa sababu jina linavyoandikwa, hilo jina la dudu linavyoandikwa ni kuna O na U. Tunawaambia jinsi ya kutamka ni U.
Sio O.
A U kama Dumbia. Anaandikwa Doumbia, lakini unasema Dumbia.
Dumbia.
Kanuni ni hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Na sisi la kwetu ni hivyo hivyo. Hivyo hivyo, kanuni ni hiyo hiyo, hakuna kubadilisha. Hakuna kubadilisha.
Kama upande ule wa pili wanavyomuita Kouma.
Huko mimi siingilii. Huko mimi sipo. Mimi nazungumzia kwetu.
Kwako.
Kwetu sisi O na U zikifuata. Sisi tuna wachezaji pale, kuna Mamadu Samake. Mamadu, ile du inayomaliziwa pale ni O U. Hata mdogo wangu Hashim sasa hivi anaitwa, unaandika Hashimou, mheshimiwa mbunge mtarajiwa. Unaandika Hashimou.
Hashimou.
Lakini ukitamka unasema Hashimu.
Hashimu.
Lazima hiyo uzingatie kanuni.
Hiyo sasa hiyo shida watangazaji.
Kwa hiyo ni mtiririko. Inabidi mjifunze, inabidi mzoee.
Tuanze kuchukua tizi.
Sasa hivi hata waandishi wa habari wakija wanakuja pale Azam Complex, hatuangalie vitambulisho, ni jinsi ya kutamka majina. Sema Hashimu, soma hapa.
Hashimou.
Sema Ingia.
Hashim.
Ndo namna sasa hivi ya kuja pale complex.
Sawa.
Kwa hiyo ndo mtindo mpya wewe.
Zaka bwana, Umezungumza hapo kwenye mambo ya usajili hapo. Kuna interview ulifanya redioni ukasema kwamba hakuna timu ambayo inaweza kumnunua Faisal Salum. Timu hiyo ilikuwa inahusishwa ni Simba. Bwana, na wao wakajibu mashambulizi. Kwanza wamepokea dili la bilioni 20 na kusema kwamba timu ile ina hela. Kama wameweza kuingiza bilioni 20 itakuwa kwa Faisal Salum kaka.
Mimi unajua ilichukuliwa out of context na nimeona wametoka mapovu wengi sana mpaka kuna viongozi wakubwa wa Simba wamenipigia, unatudhalilisha, unajua si timu yetu gharama yake halisi kiasi gani. Mimi nilikuwa nasema kuwaonea huruma wao. Kwa sababu hali halisi ilivyo, sisi hatutokubali dau la chini ya bilioni 2.5.
Bilioni 2.5.
Ndio dau ambao tutaanza kuzungumza. Chini hapo hatuzungumzi, hakuna mazungumzo. Na bilioni 2.5 kwa sababu sasa si mahitaji yetu sisi, kwa sababu yule mchezaji sisi tulimnunua kutoka Yanga. Yanga walituwekea masharti kwenye kutuuzia yule mchezaji kwamba endapo tutamuuza na sio tukumuuza, endapo tutamuuza kwenda Simba, wao wanataka bilioni 1.
Bilioni Yanga hao.
Yanga. Kama hamtaki je kukubali, sisi hatuwauziwi mchezaji. Sasa si mchezaji tunamtaka. Na sisi hatuna nia ya kumuuza. Kwa nini tuogope kusaini huo mkataba? Sisi tumesaini kwa sababu sisi tulikuwa tunamtaka Faisal Salum aje atufanyie kazi yetu Chamazi. Na hadi sasa anaifanya kazi vizuri. Na hatujutii. Kwa hiyo masharti mengine yoyote kuhusu kumpata sisi tuko tayari kumsaini. Hayo masharti ya pesa, sijui eti pesa yake tutoi sisi. Kwamba endapo mtamuuza na sisi tunataka hii, na sisi kumuuza hatutaki. Sasa kwa nini tuna wasiwasi? Hatuwezi kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo tulisaini. Kwa hiyo kama Simba wanakuja, wakati wanakuja kabla hawajafika kwetu wajiandae kwamba wahakikishe.
Kwani hawajaja mpaka unasema kabla hawajafika kwetu?
Hawajawahi kutuma hata message, hawajawahi hata Labda kwao.
Nasikia vikao vilikuwa vingi sana.
Hata kukutana nao barabarani unasalimiana nao.
Hawaongelei kabisa.
Kule bwana salama salama yule kapita mbio kule. Watu nafikiri wataweza kufanya kitu hayo. Kwa hiyo sisi hatuna baya. Wakija mezani hatutofanya kama Singida. Singida ni Singida.
Kwani Singida wamefanyaje?
Hapa bure. Soa.
Bure umetoa hela.
Hapana, bure. Bure kabisa.
Nyie vya bure hamfanyi.
Ukitupa sisi tunachukua. Ukitupa bure sisi tunachukua. Lakini uhitaji wetu kwa sasa, kwa sababu tunabidi kwanza tupate bilioni 1 ya kuwapa Yanga. Unajua hiyo swala?
Najua kabisa.
Hiyo lazima itoke humo humo. Alafu lazima sisi tupate na kitu. Yaani lazima sisi tubaki na change. Hatuwezi kubaki. Na lazima tupate change nyingi kuliko wanaopata Yanga. Yaani si hatuwezi kuuza mchezaji afu hela Yanga hela nyingi akachukua Yanga. Wewe unafikiri tutakaa hapa nchi? Wewe unajua Yanga wanavyoongea?
Itapigwa nini hapo?
Wewe watatuletea na wengine sita pale. Basi tuchukue na hawa. Na wenyewe mkiwauza sasa tuko na hatuwezi sasa hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo
Eti nasema Sure Boy hamjamtoa bure.
Sure Boy ni kesi tofauti sana. Shua aliomba kuvunja mkataba yeye, alafu abaki huru. Kwa hiyo baada ya kuvunja mkataba kwetu ndo akaenda Yanga. Sio kwamba Yanga walikuja kumuomba, hapana. Yanga hawakuja. Yanga walileta ofa yao ndogo tukaikataa. Ofa yao ilikuwa ndogo tukaikataa, wakaondoka. Alafu baadaye yeye mwenyewe Shua akaja kuomba kuvunja mkataba.
Hapo sasa
Kwa sisi tukamwambia kwa sababu wewe Shua huna baya na sisi. Umekaa miaka mingi, tumekukamua kila kitu. Unajua Shua sisi tumemkamua kila kitu.
Kila kitu kaka.
Amekuja kijana mdogo, unajua. Shua amekuja kijana mdogo. Ameondoka baba anakaribia kupata wajukuu. Sasa nafikiri kuna kitu gani kingine ambacho kilibaki kwake yeye ambacho tunasema tunamdai? Kwa hiyo tukamwambia kwa heshima yako Shua, wewe hautolipa hata shilingi. Shua unajua hakulipa hata shilingi wakati anavunja mkataba. Na mbali zaidi ya hapo, Shua alikuwa amekopa klabuni, yani kuna hela alikuwa amekopa, lakini na yenyewe iliachwa. Kwa heshima yake, kwa sababu yule alikuwa ni Shua. Unajua yule ni Shua. Lakini wakina Shua wapo tena sasa hivi. Kwa hiyo wanaobakia Wakina Shua wameisha.
Wamepotea. Baki jina tu.
No, simaanishi hivyo. Nasema kwetu, yani wachezaji wenye sifa ya kuwafanyia hivyo.
Okay, nimekuelewa.
Hawapo tena. Kwa hiyo hatuwezi kufanya hivyo tena. Hatuwezi kufanya hivyo.
Hivi Zaka, sasa imekuwaje? Kwa sababu mchezaji wenu Yahya Zaidi alikuwa inasemekana alikuwa kwenye mazungumzo. Sasa tumeona picha zake akiwa na wachezaji wenzake wameungana, sasa hivi wako kambini wanafanya mazoezi. Nini kimetokea hapa katikati?
Sasa mimi hata sijui kama kuna mazungumzo.
Eh?
Kwani haya alikuwa na mazungumzo na nani?
Zaka. Na Simba. Ina maana hili ulijui, Zaka?
Hapana, mimi sifahamu.
Hujalisikia?
Sijai kusikia.
Kweli?
Kama unaweza kunisaidia na kunithibitishia hii hela ujue hii.
Eh?
20% unapata wewe.
Hela vipi wakati mchezaji kashaanza mazoezi, pre-season ishaanza.
Mimi nakwenda Wewe kama unanithibitishia kwamba kweli waliongea na Simba na kuahidi mimi wewe kukupa 20% ya pesa nitakayoshinda kwenye hii kesi, kwa sababu hii kesi inaweza tukaingiza hata zaidi ya milioni 500 tukaingiza kwenye hii kesi. Sisi tukaenda kushtaki, wewe ushahidi unao? Mimi nisaidie tu 20% ya milioni 500 ni shilingi ngapi?
Kwani Zaka, sisi tupo kwenye tetesi za usajili, mbona unataka mambo ya kesi yanaingiaje hapa?
Kuzungumza na mchezaji wa timu nyingine ni kosa kubwa sana kisheria. Hutakiwi kufanya mazungumzo, unatakiwa kwanza ukaonane na klabu yake, ukaongee nao, alafu wao ndio wakuruhusu ukaongee na mchezaji wao. Ndio maana nasema kama una uhakika wameongea wale pale, wewe tajiri sasa hivi. Wewe nihakikishie tu kwamba wameongea, mimi ushahidi nao, mimi nakwenda kuchukua hela, iko wazi.
Tajiri nani?
Yaani hela iko wazi.
Hujazisikia hata redioni zikizungumzwa hizi?
Ya kusikia sikia yapo tu. Sasa mimi siwezi Sijasikia.
Umesikia kumbe?
Nasema mambo ya kusikia sikia hivyo yako mengi. Hiyo ya kwako sijaisikia.
Hujaisikia.
Lakini ya mambo ya kusikia sikia hivyo yako mengi na wala mimi sishughuliki nayo. Kwa sababu redioni humu kuna watu wanaongea ongea tu. Kwenye magazeti sio wanaongea. Mtu anaweza kana anaongea redioni, source yake page ya udaku ya Instagram. Sasa unafikiri mimi nitamwamini? Kwa hiyo wewe uniambie kama kweli mimi nakuahidi utapata hela nyingi sana.
Sawa, usijali, limeisha hilo. Draw ya CAF inachezeshwa mwezi wa 9. Zaka, mipango yenu ipoje kuhakikisha kwamba mnakwenda kuivunja ile rekodi ya kuishia hatua ya awali ya CAF?
Eti rekodi.
Kwani tunaihitaje hii, Zaka?
Si mbona sisi tumevuka vuka sana. Mbona?
Au tu, okay, nisahihishe, tuiwekaje hii?
Sijui unapotaka wewe. Mimi sijui utakapotaka wewe inavyokupendeza, lakini kimsingi ni kwamba kwanza tuone wapinzani wetu wakina nani, alafu tutajua cha kufanya. Wacha kwanza ije.
Na vile vyuma ambavyo vinashuka kwa timu shindani, haiwapi ubaridi wowote, Zaka?
Kwenye mashindano ya CAF? Sijajua wapinzani wetu kwenye CAF wakina nani, wakati vyuma vyao
Kwenye huu ushindani, hizi timu shindani za kwenye ligi kuu, namna ambavyo wanashusha vyuma vyao, haiwapi ubaridi wowote?
Mimi niko nchi hii na karibia miaka 50 sasa. Si unanielewa? Nimeshaona vyuma vingi wameshakuja. By the way ni watu ni wale wale tu. Yaani hizo timu ni zile zile tu miaka yote hizi hizo hizo tu.
Zile zile, lakini watu tofauti.
Yaani ubaridi, anachomaanisha ni kwamba ni wao tu waje na vyuma wasi na vyuma, hakuna kitakachokuwa kipya. Yaani vipi ni vile vile tu. Yaani watakachofanya ni kile kile tu. Kwani wamechukua ubingwa mara ngapi? Wamechukua ubingwa mara ngapi?
Wa nini sasa?
Kwani tunazungumzia nini?
Tunazungumzia overall, tunazungumzia kwenye usajili wa ligi kuu, lakini pia kwenye kujiandaa na CAF.
Sasa CAF ndio nikakuuliza wapinzani wetu kwenye CAF. Wapinzani kwenye CAF mimi sijui. Wewe umesema wapinzani wetu hapa ndani. Sasa hawa ndani sio wapinzani wetu kwenye CAF hawa. Hawa maana yake wapinzani wetu kwa mashindano ya ndani.
Fainali.
Sawa, lakini sio upinzani wetu huo. Yaani huko si hatugombanii kitu huko na wao. Yaani kwenye CAF sisi tuna washindani wetu. Timu za nchi moja haziwezi kuwa zinasema zina ushindani kwenye mashindano ya kimataifa. Ikitokea wanakutana ni bahati mbaya sana, lakini timu za nchi moja zina ushindani na timu za nchi nyingine kimataifa. Ushindani wa timu za nchi moja kwenye mashindano ya ndani. Kwa hiyo uliposema kwamba wapinzani wenu, maana yake unazungumzia kwenye mashindano ya ndani. Sasa haya mashindano ya ndani wameshinda mara ngapi wao? Wewe unafikiri wameshinda kwa sababu ya nani? Hapana, yani kushinda tena sio issue, yani kwamba eti niogope wamesajili watu, hamuoni mnaogopa. Sasa kwani hao watu wanakuja kutufanya nini kikubwa zaidi? Watashinda tu ubingwa kama wanavyoshinda kila siku. Kwa hiyo hamna kitu kikubwa cha kutishia.
Hamna kipya.
Hakuna cha kuogopa, hakuna cha kusema na kutisha. Watisha wafanye nini?
Mashine umeiona lakini
Kuna watu wa kuwaogopa.
Kama.
Yaani nasema kuna watu wanaotakiwa waogope. Wanafungana tano, wanafungwa ngapi, wanafungwa ngapi, hao ndio wa kuogopa. Sisi kwenye ligi kupoteza mechi, hatujai kupoteza mechi kwenye ligi kwa goli zaidi ya goli 3. Yaani si mtu kwenye ligi katufunga goli nyingi 3. Sasa tuogope atatufunga 5. Si hatufungi 5, hakuna.
Tano. Kikombe hicho hamwezi kukinywa.
Kweli hatuwezi. Si haiji kutokea.
Sasa unarekodiwa sasa.
Nakwambia hivi, tumeanza kucheza ligi kuu sisi mwaka 2008. Hatujawahi kufunga goli 4 kwenye ligi. Yaani goli tumefungwa nyingi 3, na 3-2, 3-1 ndio hivyo yani. Utufungi 5 sisi. Kwa hiyo hawezi kututisha mtu wote anasajili ya kutisha, tutisha tufunga si 5. Huwezi.
Majina yanatisha lakini.
Wanaofungwa 5 ndio waogope.
Wanaofungwa tano ndio waogope, sisi huwezi
Nyie, bado sana.
Wewe bwana, wewe tafadhali bwana. Sisi tunaweza tuna vitu hatuviwezi. Kwa mfano Lakini kwa mfano hatujakuwa mabingwa muda mrefu, sijui kama, lakini utufungi tano.
Lakini sio tano.
Tano hapana. Na wala utufungi mechi tano.
Kaka, unakusikia hapa.
Nakwambia hivi, sisi utufungi tano na wala utufungi mechi tano.
Mechi tano.
Utufungi sisi wewe. Wewe si ukitufunga mechi mbili ukitoka yani si umeshinda wewe mechi. Umetoka una tetanus, una TB, una malaria, una UTI, yani uko hoi.
Au ndio ile jini katoka mganga hoi.
Ndio hivyo inavyokuwa. Kwa hiyo si timu ikitufunga sisi, wakitoka kwenye mechi wanalalamika, wanakamia wale, wanafanya nini wale. Unajua hapo tayari wana UTI, wana nini, wana kila kitu wamepata. Hizo dakika 90 za uwanjani, sio wameshinda, lakini wametoka pale wako hoi.
Hoi.
Safura, watema mate tu. Kwa hiyo sisi huwezi kutufunga tano hata siku moja.
Zaka, tumalizie tuna ili tufunge. Watoe hofu sasa mashabiki lakini pia wapenzi wa Azam FC kuhusiana na huyu mchezaji ambaye anaimbwa kila siku, Faisal anabaki. Yaani tuambie tu hivyo. Yupo
Kwanza mimi sina hakika kama mashabiki wa Azam FC wana hofu. Na kama wana hofu naomba niwaambie, klabu yetu ni kubwa kuliko mchezaji yoyote. Hamtakii kuwa na hofu na mchezaji yoyote. Yaani unapokuwa unashabikia Azam FC usiwe na hofu na mchezaji yoyote. Unafahamu eh? Wewe kama shabiki wa Azam FC, wewe ndio shabiki wa Azam FC. Mchezaji sio shabiki mwenzako.
Okay.
Kwa hiyo usiwe na hofu naye. Watakuja, wataitumikia klabu yako kwa sababu tumewaajiri wakutumikie wewe shabiki.
Sawa sawa.
Unapofikia muda kutoitumikia klabu yako, huo sio muda wako tena. Achana nao, wewe dili na wanaokuwepo. Tuko bize sana na waliopo. Hatuko bize na walioondoka.
Sawa sawa. Kila zama na kitabu chake.
Naam.
Sawa, huyo ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Azam FC. Bila shaka umeweza kumsikia. Mimi sijui itakwenda kuwaje na wala sifahamu itakwenda kumalizikaje. Naitwa Bertha, nyuma kamera niko na Amani Ndimbo.